E bwana mwanamichezo, huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujaungana na familia na michezo, basi ni usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea. Mchezo wa Simba dhidi ya Ihefu umetamatika salama katika dimba la Liti pale mkoani Singida, huku Simba akilazimishwa sare ya bao 1-1. Simba bado anaendelea kupitia wakati mgumu. Hii inatokea baada ya kupoteza pointi 2 katika uwanja wa Liti pale Singida baada ya kubanana na Ihefu katika uwanja huo. Hivyo Simba anaendelea kupitia wakati mgumu, ametoka kupoteza michezo miwili, kapoteza mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, kapoteza mchezo wa CRDB Federation Cup na leo kapoteza pointi 3 muhimu katika dimba la CCM Liti mkoani Singida baada ya kuambulia pointi 1 na Ihefu. Baada ya kutamatika mchezo huo, Ally Kamwe ambaye ni afisa habari wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa, yeye anasema lakini angalau wamepata kanguruwe kamoja. Ikumbukwe mdau mmoja wa Simba Sports Club pale mkoani Singida ambaye ni mfugaji wa nguruwe aliahidi kwamba kila bao ambalo litafungwa basi atatoa nguruwe mmoja, kama sio nguruwe basi milioni 3 ambayo ni thamani ya nguruwe mmoja. Hivyo Simba kwa kupata bao lao mmoja, Ally Kamwe anakuambia angalau wamepata kanguruwe kao kamoja. Ikumbukwe mchezo unaofuata ni Simba dhidi ya Dar es Salaam Young Africa katika ile dabi ya Kariakoo ni Aprili 20 mwezi huu. Hivyo Simba ana namna ya kuweza kufanya, ana kazi ya kwenda kufanya katika viwanja vya mazoezi kuhakikisha anafanya vizuri katika mchezo huo. Ni mchezo mgumu kwa klabu ya Simba. Matokeo ya michezo mitatu iliyopita tumeyashuhudia wote, tumeona namna Simba alivyopoteza, namna Simba alivyocheza vibaya katika michezo yote akipoteza. Hivyo Simba ana wakati mgumu wa kujiandaa kuelekea katika dabi ya Kariakoo. Simba bana wakati mgumu hadi afisa habari wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa anakuambia tukutane tarehe 20 mwezi huu katika dabi ya Kariakoo. Simba je, atapindua meza au zile tano zitaendelea kama matokeo yaliyotokea Novemba 5 mwaka jana baada ya kupokea kichapo cha bao 5-1 katika dabi ya Kariakoo. Kwa hiyo Simba ana kazi ya kufanya kuhakikisha anapata matokeo mazuri katika mchezo wa dabi ya Kariakoo. Yanga ni timu imara, hivyo mchezo unaofuata ni dhidi ya Dar es Salaam Young Africa katika miendelezo ya michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Simba anaendelea kudondosha pointi katika harakati za kunyakua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Je, ataweza kufunga katika mchezo wa dabi ya Kariakoo kwa maana kupata pointi 3 muhimu ili aweze kuendelea kupunguza gepo au yale yale ya Novemba 5 mwaka jana yatajitokeza? Tuandikie kwenye upande wa maoni, lakini pia kama bado hujasubscribe basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.